Turejee sasa hapa nchini na kubwa ni kuhusiana na uanzishwaji wa jukwaa la wachambuzi ikilenga kuwakutanisha wachambuzi wa masuala mbalimbali ya hapa nchini na hata kimataifa.
So Dr. Hilda, tunafahamu kwamba wachambuzi wana mchango mkubwa sana hasa kufuatia maoni yao ya kitaalamu, maoni yao yaliyobebwa na uzoefu mkubwa ili kumfanya yule ambaye anafuatilia mjadala ama hoja fulani aweze kuielewa kwa urahisi zaidi. Wamekuwa wakitumika wachambuzi kwenye kada mbalimbali, kwenye uchumi, siasa, masuala ya kijamii, pamoja na diplomasia na mambo mengi ambayo wachambuzi wamekuwa na mchango mkubwa sana. Sasa tunaelezwa kuwa litaanzishwa jukwaa la wachambuzi. Kwa nini jukwaa hili litaanzishwa? Maswali hayo yote yanajibiwa hapa na mwenyekiti wa jukwaa hili, na huyu ni Majid Mjengwa. Sasa kwanza Majid, karibu sana.
Asante sana Richard.
Kabisa. Watanzania walizoea kukushuhudia hapa tukikualika kama mchambuzi, lakini leo tunakualika kama mwenyekiti wa jukwaa hilo la wachambuzi.
Wa jukwaa Alafu mwenyekiti huyo sasa wa muda, kwa sababu sisi wachambuzi kila kitu unaanza na kwa nini. Kwa nini umeanza na litaanzishwa? Kwa hiyo nimeanza kazi yangu ya uchambuzi. Litaanzishwa na maana kwamba halijaanzishwa. Sasa kwa nini niko hapa? Sasa nianze kuaga. Kwa hiyo kwanza limeanzishwa.
Limeanzishwa. Ila kuzinduliwa Basi
halijazinduliwa. alafu lingine katika kuelezea umma wanaotutazama kwamba limeanzishwa rasmi kwa mujibu wa sheria. Sheria ya uanzishwaji wa taasisi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sisi tumeanzishwa, tumeasisiwa, tumesajiliwa rasmi. Sasa tukija kwenye kufafanua, ukianzishwa, ikisajiliwa, mnakuwa na uongozi wa muda. Kwa hiyo mimi hapa nimekaa kama mwenyekiti wa muda. Naona nyie mniombee siku moja wala wajumbe wanipitishe niwe mwenyekiti.
Sasa Majid, wazo lilikuwaje ama ni nini kilitokea mpaka
mkaona haja ya
kuanzishwa kwa jukwaa hili?
Swali zuri sana Richard. Si wengi wananiuliza hivyo. Kuna siku mwaka 2024 ilikuwa Mei 3. Mnaijua Mei 3 ni siku ya uhuru wa habari. Unajua kuna uhuru wa vyombo vya habari, watu wanachanganya na uhuru wa habari. Uhuru wa habari ni uhuru wa kujieleza, si ndio? Na ile siku inaadhimishwa kimataifa. Ndio siku yetu sie. Kila Mei 3. Sasa Mei 3 ile Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan alipata nafasi ya kuhutubia wanahabari na umma. Lakini kuna mahala wakati namsikiliza akasema nchi tunakosa wachambuzi. Tuna wachambuzi. Kama mliifuatilia ile hotuba kulikuwa na line hapo, ujumbe muhimu sana ule, kwa sababu taasisi, mimi binafsi nilikuwa nakifikiri wachambuzi wako wapi? Sisi tunaitwa wachambuzi, lakini nyewe mmewahi kuwakuta wachambuzi mahala? Mnawaita tu, lakini sisi wachambuzi wenyewe tuko wapi? Kwa kiwango gani? Kwa kiasi gani? Kwa tuko wachache. Mheshimiwa Rais aliliona hilo tatizo, tunakosa wanahabari. Kuna wanahabari mnaripoti, lakini kuna wachambuzi mnaotuita. Sasa mchambuzi ana jukumu la kumsaidia pia mwanahabari na mwananchi ukichambua kile ambacho unakisema. Sasa wewe ukisema kwamba jukwaa limeanzishwa, mimi mchambuzi nataka kuangalia kama lishaanzishwa, litaanzishwa, ina maana halipo.
Kwa hiyo lipo. Kwa hiyo wazo mlitoa kwenye kauli ya rais.
Sasa likutoka hapo wazo linakuja au anaongea Mheshimiwa Rais lakini hakusema kwamba anzisheni jukwaa la wachambuzi. Sasa sisi wachambuzi, mimi binafsi ikasema jambo hili lina umuhimu kwa sababu linahitajika. Kwa hiyo unakutana na wachambuzi wawili watatu, kina Said Miraji na wengine. Kwa nini sisi tusiwe na, unajua wanahabari wana jukwaa lao. Kuna jukwaa la wahariri, si ndio? Lakini pia kuna vyombo vinavyounganisha wanahabari, lakini hakuna chombo kinachounganisha wachambuzi. Na sisi tuna dira. Unapokuwa unaanzisha jambo unakuwa na dira. Sasa dira yetu nini? Dira yetu ni kutaka kuaminika na kuheshimika kwa jamii na kwa wadau. Unajua kuna wadau mbalimbali wangependa yale wanayofanya yachambuliwe.
Wanaochambua watu ambao wanaoamini na wanaoheshimika. Hilo moja ndio dira yetu. Lakini la pili, unapokuja kwenye dhima ya jambo lote hilo, zima ni kuwaunganisha sasa au wachambuzi na pia kuwajengea uwezo kwa kupitia mafunzo ili waweze kufanya kazi yao ya uchambuzi wa masuala ya mtambuka kwa weledi uliostahiki. Yaani ile kazi wanaoifanya wale watu waifanye kwa weledi.
Sifa za kujiunga katika jukwaa hili ni zipi na mpaka sasa kuna wachambuzi wangapi katika jukwaa hili?
Ni swali zuri Hilda. Kwanza lazima tumtambue mchambuzi ni nani ili awe na sifa hiyo, sio? Kuna dhana kwamba kila anayechambua ni mwanahabari. Unaweza ukawa mwanahabari usiwe mchambuzi, lakini unaweza pia ukawa mchambuzi usiwe mwanahabari. Ila sasa, Hilda, wewe unaweza ukawa mwanahabari na ukawa mchambuzi kwa wakati mmoja. Tuko pamoja? Lakini mimi siwezi kuwa mchambuzi na mwanahabari, nahitaji kusomea
Taaluma ya habari.
Ila mnawaita watu mbalimbali wa kilimo, lakini wale hamuulizi kwamba nyinyi mmesomea wapi wanahabari. Wale ni wachambuzi. Sasa nyinyi wanahabari mnaweza mkawa vitu vyote viwili, mna sifa hiyo ya kuwa mwanahabari na kuwa na mchambuzi, lakini wale wachambuzi hawana sifa hiyo isipokuwa wawe wamesomea wanahabari. Tuje sasa kwenye swali lako. Kwa hiyo ukiwa una weledi kwenye eneo fulani, kilimo labda, afya, na unadhani una uwezo wa kuifafanua jambo hilo, eneo hilo, basi unaweza ukaitwa ukajitambulisha kwa Azam kwamba mimi ningependa kufanya uchambuzi, au nyie mkamuona huyo mtu ana sifa hizo mkamtumia. Sasa sisi ukija kwenye jukwaa la wachambuzi, basi wewe uwe ni kwa hiari, sio hiari yako. Nataka niingie pale niweze kujifunza zaidi, nipate. Unaweza ukawa unalijua sekta ya kilimo, lakini hujui namna ya kuifafanua vizuri ikaeleweka kwa umma. Kwa hiyo mathalan sisi tumekutana karibu mara mbili sasa pale American Corner. Wachambuzi tunakutana kwa sababu hatuhitaji, hatuna hata hizo nguvu za kufanya uzinduzi, lakini tunakutana kwa sababu tunalo sasa jukwaa liko rasmi karibu miezi 6 iliyopita.
Kwa hiyo kujiunga ni kwa hiari. Kwa hiyo huenda kuna ambao watakuwa ndani ya jukwaa na wengine watakuwa nje.
Hiari.
Ama utaratibu utakuwaje? Kwa sababu kama wanakusanyika wachambuzi kutoka maeneo mbalimbali kwenye kada mbalimbali ambapo watakutana kwenye jukwaa hili la wachambuzi, tafsiri yake mna kanuni, miongozo na utaratibu, na pengine utatusaidia kwenye hili.
Kabisa.
Chombo cha habari wakihitaji mchambuzi wanapaswa kuwasiliana kwanza na jukwaa, sio mchambuzi moja kwa moja, ama hapo itakuwaje? Na wale ambao hawatojiunga na wataendelea kuitwa na vyombo vya habari, mwongozo upoje?
Swali zuri sana. Ili jukwaa kama nilivyosema ni hiari kujiunga. Unapojiunga kwenye jukwaa letu la wachambuzi ni kwa hiari yako. Sasa sisi kabla hujajiunga unahitaji upate yale, tuna mafunzo ya msingi. Kuna mambo ambayo tunadhani ni muhimu ukayazingatia. Na masuala ya kulinda haiba ya nchi, kuipenda na kuilinda. Hayo lazima ujifunze uyafahamu. Lakini mambo ya msingi, kuna masuala ya maadili ya kazi yako unayoifanya. Kuna mambo ya kimsingi ambayo tunadhani unatakiwa uyapitie, uyafahamu, uyakubali, unakuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo wewe ukiingia unakuwa mwanachama, unapewa kadi yako ya wanachama. Lakini inawezekana Richard, wewe kama mchambuzi umebobea kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo tunasema taasisi yako wewe, huyu Richard ni mchambuzi lakini amebobea sana kwenye kilimo. Sasa nyinyi Azam siku moja mnataka kumtafuta mchambuzi wa masuala ya kilimo aliyepata mafunzo ya msingi ya kujua namna ya kucommunicate, kuwasiliana na umma, kufafanua vitu katika weledi. Wanasema basi tuwapigie wale wa jukwaa la wachambuzi. Huenda katika data
Kwa hiyo lakini nitakuwa na chaguo, huenda nikamtafuta mtu kutoka kwenye jukwaa ama aliyepo nje, sitozuiliwa.
kabisa. Yaani wewe ukiona kwamba chombo chetu kinahitaji mtu ambaye amepitia katika mahala ambapo tunadhani anaelewa media ni nini, anaelewa maana ya ukifika hapo uanze kuwataja watu majina chambua vitu vyako, lakini huwezi kumsema fulani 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 bila kuwa na, au kusema kitu ambacho huna hujakifanyia utafiti.
Sasa Majidi, kama kujiunga ni kwa uhuru kwamba unachagua ujiunge ama usijiunge, mnahakikisha vipi jukwaa hili litakuwa na nguvu, litakuwa na hadhi? Kwa sababu huenda watu wakaendelea kuwatafuta watu wao Hata wale ambao hawapo kwenye jukwaa. Kuna mtu pengine Majidi kuna wakati sio kwenye jukwaa akaamua kujitoa, lakini kuna vyombo vya habari vinamwamini Majidi, visimfuate mtu kwenye jukwaa, likamfuata pembeni wakamwalika. Sasa hapo mtafanyaje jukwaa hili liwe na nguvu? Lakini utanisaidia pia kwenye hili, maanake mkishamweka mtu kwenye jukwaa, tafsiri yake wengine wanaweza kaona kama mtadhibiti uhuru wake, uhuru wa maoni, kwamba bwana, ili tumpate Majidi lazima tuwasiliane na wale kwenye jambo gani, huenda wale wakamkataza Majidi asije akaja mwingine, wakati nyinyi mlimtaka Majidi.
Hilo swali zuri kabisa. Unajua maswali yako sasa yananisaidia mimi kuweka wazi. Yaani huo uhuru ni wa 100%. Wewe ukija kwenye jukwaa letu ni kwa hiari, alafu umejiunga na jamii ile, familia ile. Unataka kuja Jumamosi pale American Corner, unakutana na Salim Saidi, unakutana na fulani, tunakaa tena. Juzi hapa tulikuwa tunaongea masuala ya zamani kabisa. Kuna mtu anakaa anaongea alivyokuwa akifanya kazi Daily News, Salim Said Salim. Kwa hiyo pale kulikuwa na vijana, wachambuzi vijana walikaa nyuma kidogo, wakasema kwenye ile nani, wakasema yani hatujawahi kupitia shule yoyote kama hii. Yaani naona kama nimepitia shule kubwa sana katika masaa yale mawili. Kuwasikiliza tu wale, hawahojiwi, hawapo studio, lakini wanaongea uzoefu wao. Kwa hiyo ukiwa na uzoefu fulani alafu ukaushare na wenzako, ukagawana nao pale, ile ni elimu. Kwa hiyo wewe unataka kuwa mwanachama, uwe unaweza kuwepo pale kushiriki, una ruksa. Lakini wewe unataka kumtafuta mtu mwingine afanye uchambuzi, una ruksa. Ni sawa sawa na soko lolote lile. Wapi ambapo kuna bidhaa nzuri, unadhani imepikwa vizuri, chakula kizuri, utafata huko. Mwingine unataka ukamuuliza, bana, uliwahi kupitia jukwaa la wachambuzi? Au yeye akasema mimi niliwahi kupitia jukwaa la wachambuzi nikapata mafunzo. Ukasema basi kama umepitia hapa, hebu nionyeshe tu kama una kitambulisho chako au kadi yako. Wewe utakuwa swadakta, ni mtu ambaye unazingatia miko ya kihabari, ya kiuchambuzi na umepikwa. Lakini Richard, una uhuru. Ukimkuta mtu mtaani huko anasema mimi mchambuzi, na ukatamani sasa huyu ndo namchukua, ruksa.
Shukrani sana mwenyekiti, asante sana. Bila shaka tutapata wasaa mwingine tena kujadili mengi na kufahamu zaidi.
Sasa kwanza, kwa mfano Jumamosi hii ni muhimu kufahamu. Sisi tulianza hivi, tunakutana, tunaweka tu kwenye social media, watu wanaona za kwetu tu za kawaida. Sasa mimi wananifuatilia wengine. Kuna bwana mmoja akasema kitu kizuri sana, kwa sababu tunafanya kazi na wadau pia. Wadau wakiona kwamba nyinyi mnaaminika, nyinyi ni wachambuzi, tungependa tukutane na nyinyi tuongee jambo letu, alafu mchambue, mtuulize maswali, mjenge hoja. Kuna wachumi pale, watu wa PPPF, PPPC wale, ubia kati ya serikali na sekta binafsi na za umma. Wakasema hivi hatuwezi kukutana Jumamosi ili na sisi tuseme kile ambacho mwenendo wa kiuchumi katika kipindi hiki cha awamu ya sita, nyinyi wachambuzi mnasemaje? Kwa hiyo wao wenyewe wametuhitaji sisi ili wakae wasikilize. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni moja ya faida ya kiunganika, atawakuta pale watu wenye weledi mbalimbali na sio mmoja.
Shukran sana.
Shukrani.
Asante sana. Ni Majid Mjengwa, mwenyekiti, usema mwenyekiti wa muda kwa sasa, mwenyekiti wa muda wa jukwaa hili la wachambuzi, tukizungumza naye kuhusiana na jukwaa hili.
Wa muda.